Asante sana msikilizaji, karibu tena katika hichi kipindi. Utapoona video hii usubscribe na kushare, na kama unataka kunisupport, support kwa njia ya hela ama kwa maombi ama hata kwa njia ya mali ama hata kuniombea dua pia itakuwa vizuri, na Mungu awabariki. Ibada ya sanamu na minara na nini na nguzo na kuiasi Sabato inachangia tabia nchi. Kama dunia nzima itanisikiza na ufate hivyo, hamtaona tabia nchi mpaka kiama, na nyote mtaenda mbinguni. Lakini kama mtanisikiza, mtasema yule ni mlevi ama yule ni mjinga. Si mjinga vile unafikiria. Angalia kitabu cha Mwanzo aya yake 11, Mwanzo 11 aya yake ya kwanza mpaka ya 5. Nataka tusome. Inasema hivi: nchi yote ilikuwa lugha moja na usemi mmoja. Nataka kufafanua kama vile tunawekwa na dunia na viongozi wa dunia yetu tuimbe wimbo moja tu na usemi mmoja. Corona, kutoka corona vita vya Ukraine, kutoka vita vya Ukraine tabia nchi, sijui tunaelewana. Kutoka hapo Hamas na Israel, unaona vile tunakorogwa. Wakati tunakorogwa vingine vinapikwa. Kwanza sasa hii ngojeni niwaambieni, kuna viini nasikia vinaletwa vikali sana, na vile vihini vile nasikia mtakaa chanjo yake, kila mtu atalazimishwa chanjo ile chanjo, na utapokataa kuna vitu vingine utaambiwa, labda hautapata passport, hautaruhusiwa kusafiri, pesa yetu benki. Hiyo ni fununu tu, ninaona inakuja, na watu wengi wametabiri hizo vitu, lakini hivi karibuni inakuja. Yaani mnachezewa akili tu mpaka siku mtasema Mungu hayuko, tunataka Mungu mwanadamu, na siku ya ibada iwe siku ya kwanza ya juma, nikikusudia Jumapili. Kama vile mama huyu ameandika katika kitabu chake, nimewasomeeni pale. Kumbe hii yote watu wanakorogwa ili waje kwa sheria moja tu ya kuitunza siku ya Jumapili. Hata we Muislamu na we Mkristo mnakumbuka kuna kanisa moja ilijulikana kule katika taifa la milki ya Kiarabu, ambaye katika mji wa Abu Dhabi, ambayo inaitwa Islam, ambayo Wakristo na Waislamu na Wayahudi watahusishwa pamoja kuabudu moja. Sasa ngoja nikwambie wewe Muislamu, wewe utakubali kweli tushirikiane ibada yako na Wakristo? Inaingiana. Mkristo akisema Yesu mwana wa Mungu, wewe unasema hapana, mtasali pamoja. Wayahudi nao wanasema hao ndo special, hata hawana haja na Wakristo na hawana haja na Waislamu. Wao unaona watakubali, na sisi Wakristo tutakubali kusali na Wayahudi wenye itikadi kali, hata walimsulubisha Yesu wakamkataa. Hiyo itawezekana kweli? Ona vile tunakorogwa. Na kanisa ile tayari hata iko tayari, wakati wowote tunawekwa mahali pamoja. Inajulikana Islam, iko katika bara la Asia, mji wa nchi ya miliki za Kiarabu, ukipenda ita United Arab Emirates, katika mji wa Abu Dhabi utaikuta hiyo kanisa huko. Yaani watu wote waiko pamoja, Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Hiyo haingini akilini kabisa, maana Mwenyezi Mungu amepeana uhuru wa kuabudu. Usimlazimishe mtu kufanya kitu ambaye hataki. Hata ujumbe huu vile mimi nautoa, silazimishi mtu. Atakayeufuatilizia sawa, atakayekataa sawa, hata yule atakayenitukana ni sawa. Hivyo ndio demokrasia iliyo safi. Sasa tuachane na hiyo. Sikiliza maneno haya vile tunaimba aya yake ya pili. Ikawa watu wote waliposafiri pande za mashariki, ndio nakwambia kule Iraq, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, sikia, wakiongozwa na Nimrod, wakaambiana, haya na tufanye matofale tukayachome moto. Walikuwa na matofale badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema haya na tujijengee mji. Sikia ya kwanza, tujijengee mji, yani hiyo ni city ya hali ya juu, na mnara, neno mnara pia underline, na kilele chake kifike juu kifike mbinguni, tukajifanyie jina, tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Hebu angalia, wajijengee mji, weka moja, mnara, neno mnara weka line chini yake, underline, alafu ajifanyie jina. Na hapo ndio misingi ya majina mengi yaliyotokea, majina ya miungu. Kama vile unasikia watu hata sasa hivi wengine wanajitokeza wanajiita Jehovah Wanyonyi, wengine Yesu wa Tongaroni, majina mengi tu. Vile alianza hawa Wafilisti walikuwa na Dagon, wale makafiri wa Kiarabu Makureshi kabla ya Uislamu walikuwa na Allah. Umeona vile majina yalikuja, ilianzia hapa. Tujenge mji, mnara wake ufike juu mbinguni, na tufanye nini? Tujifanyie jina. Yaani wataki jina la Mungu, wajifanyie jina.
Ona hiyo point katika kitabu cha Mwanzo hichi, aya yake ya 4. Ya 5, Bwana akashuka auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatajaliwa neno, hawatazuliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tukawachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Aya yake ya 8 inasema, basi Bwana akawatawanya kutoka huko pande usoni mwa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji. Unaona, baada hapo walitawanyika. Sasa pale walipotawanyika walitoka na itikadi ya kuabudu masanamu hii. Ndio unaona masanamu yamejaa kila mahali, kusimamisha nguzo kila mahali. Sasa pale bado unarudi pale katika ile uwanja wa Vatican City. Pale kuna nguzo imesimamishwa pale. Na hiyo nguzo wanahistoria wanatuambia hata wa Misri au Mafarisayo au mafarao, wa Misri mafarao walikuwa pia wakiabudu shetani, wanasimamisha nguzo. Na hii nguzo inasemekana wakati Rumi ilikuwa inatawala iliibiwa katika nchi ya Misri, ndiyo ikapelekwa kule Vatican City. Kwanza ilipelekwa na watawala wa Kirumi kabla Rumi ijabadilika ya kipapa ya kikanisa, ikapelekwa kule. Na zile nguzo za Misri zilikuwa wanaziabudu kama miungu yao na kukumbuka waliokufa, miungu yao hiyo. Na pia walikuwa wanajenga juu yake na shape inakuwa triangle. Na ndio unaangalia zile mapyramid zilijengwa na Farao pia zina shape ya Freemason. Na angalia mijengo yote ambayo inajengwa, hata kuna bwana mmoja amejitokeza kujenga jenga mashule, kujenga jenga ukuta za shule ama college. Utaona mwisho pale kwa gate pia anaweka shape ya triangle. Angalia, usisahau hiyo ni shape ama umbo la Freemason. Nakwambia tu bila uoga. Na usisahau, angalia kila bustani ile. Ukienda Uhuru Park kuna nguzo imesimamishwa. Ukienda Uhuru Garden Mombasa ni bustani zile mnapenda kukaa. Hata si hapa, nenda Dar es Salaam uone. Nenda Kampala Uganda, kila utaona kuna nguzo imesimamishwa. Ukienda Brazil kuna nguzo imesimamishwa, kwanza sanamu ya mwanamke mkubwa Semiramis. Na huyo ndo alibadilishiwa jina akaitwa Maria ili watu waone ni Maria. Vitu kama hivyo. Hizo nguzo zote ni chuki, na hii nguzo angalia imesimamishwa. Kuna hii shirika moja linaitwa Secret Society, hao ndio wenye kujenga hizo vitu. Wanasimamisha ile nguzo. Tena pale unaambua ni nyumba ya Mungu wa Kristo pale Vatican City. Alafu neno Vatican City kuna ni maneno mawili, lakini kwa lugha ya Kilatini imefichwa. Ukisikia VAT imetokana kwa neno la Kilatini vatis, ambayo inamaanisha ni nyoka. Kan takatifu, yani kwa ufupi ni nyoka mtakatifu. Ndio ile umbo compound imejengwa. Angalia vizuri hiyo video, imejengwa ama kwa mjibu wa hicho kitabu Rome and the Vatican City, utaona ya kwamba imejengwa kama umbo la nini? Umbo la nyoka. Ana mimba. Yaani wakati wote shetani akizaa utawala wa Yesu utakuwa uko chini, ndio maana yake. Lakini hiyo ni uongo. Hakuna wakati wowote mtu ameshindana na Yesu. Vile nimesoma vitabu na muelewa Yesu, hakuna. Alimshinda shetani mbinguni, alimshinda duniani, na tena atakuja atamshinda bado tu. Na hata sisi tuliomwamini Yesu bado tutamshinda shetani. Hakuna mtu atapingana na Yesu mshinde. Sasa angalia, nikakwambia shape. Narudia hapo ndo kuna point. Imetengenezwa kama nyoka, ana mimba. Pale katikati ya tumbo lake ana mimba, kuna nguzo imesimamishwa. Inaangalia mbinguni na shape yake juu na shape ya triangle. Na angalia pale ni kanisa kubwa inabeba watu takribani kwa wastani milioni 2. Na ndio watu wengi wanaelewa ni makao ya nini? Makuu ya Wakristo dunia nzima. Hebu imagine masanamu ndani ya nje, ndani na nje mpaka kwenye compound. Tuachane na hapo. Si Wakristo tu, masanamu. Leo hii tunazungumzia masanamu. Na kwa nini inasababisha tabia, nini inasababisha tabia nchi? Angalia, tunaenda kwa msikiti mkubwa kule Maka. Kabla ya Uislamu, hawa makafiri na wapagani wa Arabu Makoreshi, jamii ya Mtume wakiongozwa na babu yake Muhammad Mzee Abdul Muttalib, walikuwa pia na masanamu mengi. Mia ngapi? 360 ndani na nje, pia wakiabudu wakiita Allah. Bado Uislamu hujakuja. Ninaongea hivi kwa mujibu wa Quran chapa ya 8 ukurasa wa 946.
Soma kipengele chake cha 3 na cha 4 utapata habari hizo. Pia walikuwa wanaabudu masanamu, lakini Mtume Muhammad alipoleta Uislamu mwaka wa 610 AD, alipotoka katika pango lile la Jabal Hira, Muhammad alipunguza yale masanamu yote akabakiza moja, na ile moja ndio utakuta ni jiwe kubwa jeusi. Waislamu na wote dunia nzima na pia wanaambiwa waelekeze pale. Kusoma Qurani sura yake ya pili, sura yake ya pili Quran, kwa wale wananifuatilizia, sura yake ya pili aya yake ya 144 utaona nao Waislamu wote dunia nzima, naye Allah anawaambia waelekeze nyuso zao huko. Hii inaitwa sura Al-Baqara aya yake ya 144 inasema hivi, kwa yakini, inasema sura yake ya pili, kwa wale wanafuatilizia staki taratibu tu, aya yake ya 144 inasema, kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakugeuza kwenye kibla ukipendacho. Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba. Na usisahau hii Al-Kaaba ilikuwa ni nyumba ya ibada ya wapagani. Muhammad alipokuja alipunguza masanamu, ikabaki bado ni nyumba ya nini? Nyumba ya Waislamu ya ibada. Na huu msikiti pia ni mkubwa sana. Nataka nikwambie hivi, pia inabeba watu takribani kwa wastani milioni zaidi ya milioni 2, Waislamu wote dunia nzima. Hata unaona kibla cha Waislamu ama mahali imamu anakaa na mahali wanaelekeza, zote zinaangalia mashariki. Sijui tunaelewana? Sasa naendelea kusoma hii aya ili watu wasiseme nasoma aya nusu nusu. Nataka ukweli udhihiri. Tunazungumzia ibada ya masanamu na vitu vingine ambavyo nimenena ambayo inachangia tabia nchi. Nasema hivyo. Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba, na popote mtakapokuwa zielekezeni nyuso zenu uliko msikiti huo. Na hakika wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo ni haki tokayo kwa Mola wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika na yale anayoyatenda. Umeona sasa, Waislamu wote wanaambiwa alibakiza jiwe moja jeusi, na jiwe hile pia, angalia Mtume Bwana Muhammad katika kitabu hichi pia ni cha Waislamu, inaitwa Mkweli Mwaminifu, juzu ya 3 na ya 4. Ukisoma ukurasa wake wa 75, sikiza vile Mwenyezi Mungu Allah, Mungu wa Waislamu na Muhammad jinsi anawaelezea Waislamu vile watafanya katika jiwe hili. Tunasoma ukurasa huu wa 70 na ngapi? 75. Tunataka kusoma hizi hadithi zifuatazo hapa. Nimesema kwamba jiwe lile ni jeusi. Ndio Muhammad baada ya kutoa yale masanamu yote ambapo yalikuwako 360 akabakiza hii moja. Kwa hivyo masanamu 359 ndiyo yalitolewa, kabaki moja. Anasema hivi katika ukurasa 75, tuanze hadithi nambari 926. Anasema jiwe jeusi ni katika mawe ya peponi. Kwanza anawaambia hilo jiwe lilitoka peponi. Huyu ni Muhammad anasema. Anaendelea hadithi hii nambari 927, anasema jiwe jeusi limetoka peponi, lilikuwa jeupe sana kuliko barafu, mpaka likawa jeusi kwa makosa ya watu wa ushirikina. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile anavyodai. Hadithi inayofuatia ni 928, anasema hivi: jiwe jeusi ni katika mawe ya peponi, na hapana katika ardhi kitu kingine kilichotoka peponi isipokuwa hilo jiwe, na lilikuwa jeupe kama maji. Lau kama ingelikuwa alikuguswa na uchafu jalia wajalia, basi ingekuwa atakayeligusa mwenye ugonjwa ila anapona. Haya, niambie, kama alingeguswa na uchafu ingekuwa tu uguse lile jiwe upone. Tunaendelea katika hadithi hii inayofuata 929, maneno ya Mtume Muhammad anasema jiwe jeusi ni yakuti nyeupe na katika yakuti ya peponi, na kwa hakika limekuwa jeusi kwa makosa ya washirikina. Litaletwa siku ya Kiyama kwa mfano wa mtu, lishuhudie kwa kila aliyelishika na kulibusu katika watu wa dunia. Haya, hebu niambie, jiwe liletwe jiwe hili litaongea, lilete na lishuhudie aliyelibusu.
Haya, tusome hii aya yake, hii hadithi ya mwisho. Angalia sasa Muislamu, na unisikize kwa makini. Hapa nimesema tunaongea kote kote, tunaelimishana. 930 nasema jiwe jeusi ni kuume kulia kwa Mwenyezi Mungu na katika ardhi, basi atakayeligusa basi amefungamana na Mwenyezi Mungu. Yaani ukigusa ile jiwe tayari, kwa mujibu wa hadithi hii, tayari umegusa Mungu. Hebu niambie mambo haya kweli, wewe unayemjua Mungu wa kweli anayeishi mbinguni, utamfananisha Mungu na jiwe? Na ukiangalia katika msikiti huo pia, hesabu hizi vitu, msikiti mkubwa. Angalia video hii ya msikiti ambao unajulikana Masjid Al-Haram, Maka, katika nchi ya Saudi Arabia. Angalia katika video hii, angalia mwenyewe msikiti huu mkubwa una kitu ya kwanza, hesabu nguzo moja, juu ya nguzo ile kuna mnara, kutoka hapo kuna nyota, kutoka hapo kuna mwezi. Sijui tunaelewana, na iko juu ya ibada ile. Na Waislamu wengi nawaambia, mara nyingi mmesema ibada ya masanamu inaelekea kwa Wakristo tu. Ndio tukatae, kuna baadhi ya Wakristo kweli makanisa wamejaza masanamu, na mimi nitawaambia Wakristo, ndio maana hapo awali nikawaambia wasikasirike. Lakini nyinyi mmezidi na nyota na mwezi. Na nyota hii na mwezi ni mambo ya ushirikina. Ngoja niwaambieni, hii hakuna kuwaficha kabisa. Mtume Muhammad ameongea katika hadithi nyingi sana, akasema ya kwamba nyota na mwezi, kwanza mwezi ni vitu gani? Yaani nyota ni kazi ya ushirikina. Sasa hii nyota hii nilielezea siku nyingine katika video nyingine. Unajua nyota ilikuja vipi? Nyota ilikuja hivi. Zama zile kabla Bwana Yesu hajakuja hapa duniani, wanadamu walikuwa wanakombolewa kwa mnyama. Tuko pamoja? Kwa mnyama. Mnyama anachinjwa kwa wanyama wawili, mmoja akiwakilisha Bwana Yesu kondoo, mwingine ni mbuzi akiwakilisha nini? Shetani. Baada ya kukombolewa mnyama, kuhani kuomba zile dhambi kuondoka kwa yule mtu na Yesu kufa, kwa sababu ile kondoo akiwakilisha Yesu kufa katika ile dhambi za ule mtu. Basi kulikuwa unachukuliwa mtu, anamchukua ule mbuzi alikuwa anaitwa Azazel, anapelekwa paka huko jangwani ama msituni, akiliwa na mnyama, akiliwa nini, basi naenda na ule mbuzi akiwakilisha shetani, anaitwa Azazel. Kwa mujibu wa kitabu cha Walawi 16 kusoma aya yake ya 10 na hata aya yake ya 20 na 22 utapata habari hizo. Sasa wale Freemason ama waabudu wa shetani ni watu wako makini sana. Wakaangalia kwa kuwa ule mbuzi alikuwa anawakilisha nini? Anawakilisha shetani. Wakachukua kile kichwa cha mbuzi. Sasa kile kichwa cha mbuzi, angalia mbuzi kabisa kichwa chake wakati mbuzi anapokutazama, utaona kile kichwa cha mbuzi kina pembe mbili. Hesabu hiyo ni pembe mbili. Baada ya hapo kile kichwa cha mbuzi kina masikio mawili, kona ngapi? 4. Alafu kidevu chake unaona kona ya ngapi? 5. Ndio unaona watoto wote dunia nzima wanapoambiwa na walimu wachore umbo ama shape ya nyota, lazima itakuwa kona 5. Na hiyo yote Freemason wanaeneza dunia nzima. Ukiweka kona 4 ama 6, 5, 6 au 7 kuendelea, umeanguka mtihani. Na hiyo elimu hiyo, angalia hata kwa wale wanapewa tuzo za kuimba wale mastaa, utaona wanapewa tuzo na hiyo kombe ya nyota. Sijui tunaelewana? Sasa imetokana na kichwa cha mbuzi ndio imetengeneza ile nyota ya kona 5, kwa sababu wanajua vizuri wakati Yesu alipokuwa hapa duniani pia kuna kitu Yesu alisema. Kusoma kitabu cha Mathayo ile 25 aya yake 31 mpaka 46, Yesu anasema ya kwamba wakati atapokuja kama mfalme atakusanya watu katika makundi mawili, wengine mkono wa kiume wanafananishwa na kundi la kondoo, wengine mkono wa kushoto wanafananishwa na kundi la mbuzi. Wataambua hao walio mkono, nisikize kwa makini hadithi hii, wataambua walio mkono wa kuume ya kwamba njooni mliobarikiwa na Baba yangu muurithi ufalme ulioandaliwa kwenu. Kwa sababu nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa nina kiu mkaninywesha, nalikuwa ni uchi mkanivika, nalikuwa ni mgeni mkanikaribisha, nilikuwa ni mgonjwa mkanihudumia, nilikuwa ni kifungoni mkanijia. Nao watasema ni lini Bwana? Yesu atawajibu, kadri mlimtendea mojawapo hao wadogo mlinitendea mimi. Wale walikuwa mkono wa kushoto ambao wanafananishwa na mbuzi, kundi la shetani, utaambua ingieni katika moto aliyekuwa shetani na malaika zake. Ndio maana nawaambia, kumbe Mungu anapenda watu. Hata ule moto wa jehanamu, kumbe sio mwanadamu, ni shetani na malaika zake. Wala waliasi, wale waliteremshwa, wale walitupwa, ndio wako hapa duniani wanafanya kazi kwa ubiri wa uongo, madhehebu ya uongo na kufanya maajali na Na kuleta madhambi ili watu wengi wafe bila kumwelewa Yesu Kristo. Unaona? Na hawa wataambiwa nendeni katika moto uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Maana alikuwa na njaa hamkunipa chakula, na alikuwa na kiu hamkuninywesha, na alikuwa uchi hamkunivika, alikuwa mgeni. Mambo kama hayo na yanuku katika kitabu gani? Kitabu cha Mathayo 25 aya yake 31 mpaka 46. Sasa wale watu wa Freemason walipojua lile kichwa cha mbuzi ama mbuzi anawakilisha shetani, ndio walitoa hapo hiyo shape ambayo mnaambiwa mcho. Sasa utakuta nyota hiyo pia utakuta basi inawekwa juu ya nyumba ya ibada, na si msikiti wa pale Maka peke yake, misikiti zote. Nataka niwaambieni misikiti yote dunia nzima, utaona ya kwamba misikiti yote ina nini? Ina hizo alama za nyota. Lakini kuna Waislamu wengine werevu, kama ukienda mji wa Mtwapa, Waislamu walikataa pale msteji ya Kilifi, Waislamu walikataa kabisa ya kwamba hawataki nini? Hawataki tena hiyo nyota na mwezi juu ya msikiti. Nenda pale msikiti Mtwapa stage katika kaunti ya Kilifi, angalia ule msikiti umejengwa pale vizuri, haina nyota, haina mwezi hata kidogo, utakuta iko pale. Sijui tunaelewana kwanza. Sasa angalia ule msikiti pale Saudi Arabia, kando na ile jiwe kuna nguzo, kuna mnara, tunaelewa, na kuna nyota na kuna mwezi. Unafikiri Mwenyezi Mungu anapenda hizo vitu na nyota na mwezi? Hebu tuangalie hapa katika Biblia, kitabu hichi cha Torati. Najua hapa tunajifunza, tunachanganya vitabu vyote ili kuelimisha umma. Kuelimisha nini? Umma. Tuangalie kitabu cha Torati kama Mwenyezi Mungu anafurahia nyota na mwezi. Angalia hapa Torati sura yake ya 4. Tunaenda taratibu, mwanafunzi wangu, tuelimishane. Torati sura ya 4 aya yake ya 16 mpaka ile aya yake ya 19. Sikiza mpendwa msikilizaji, inasema hivi: msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yoyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya nchi ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi. Tena tusije tukainua macho, usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua, angalia ametaja jua, mwezi, nyota na jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Unaona? Sasa wewe msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukajiuliza wewe Muislamu, lakini sisi tumeweka juu ya msikiti tu. Sisi hatuviabudu hivyo vitu. Hatuviabudu, tumeweka msikiti tu. Ngoja usidanganyike. Pale msikitini nikuulize msomaji, wewe msikilizaji mzuri tu na rafiki yangu kama mwanadamu mwenzako na mwenye dhambi kama mimi, nataka nikuulize pale, kwa imani yako si unamsujudia Mungu, si unamwabudu Mungu na si unasujudu hapo? Na wakati unasujudu ile nyota na mwezi iko wapi? Si ni msikitini? Umeona sasa? Ndio maana nikakwambia siku moja nilikuta msikiti umejengwa mpya na wanaweka ile alama ya nyota. Waislamu wanaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe, maana ule fundi alikosea akaiweka kona sita, wakaanza kulaumiana, wakagawanyika makundi mawili Waislamu. Wengine wanasema hii ya kona sita si yetu, hiyo ni ya Waisraeli, Mayahudi. Wengine wanasema hapana, tano ndio yetu. Sasa mwingine akasema lakini mimi naona zote hazifai. Kwani ni andiko gani ndani ya Korani? Unaona vile mashehe wengine ni wazuri. Ni andiko gani ndani ya Korani ambayo inatuambia tuweke nyota juu ya nyumba ya ibada? Hakuna. Sasa ni vitu vimebuniwa. Nataka nikuambie ya kwamba hata kama usemi unaviabudu moja kwa moja, lakini viko pale katika nyumba ya ibada, Mwenyezi Mungu atake zile vitu. Inachangia tabia nchi, ima ya mafuriko, ima ya mitetemeko, ima ya upepo, ima ya baridi, ima ya jangwa. Angalia sehemu ambayo misikiti iko kwa wingi kama vile nchi ya Saudi Arabia. Angalia sehemu kama nchi yetu ya Kenya, mkoa wa Kaskazini Mashariki. Hebu angalia, kukutokea ukame ndio inaathirika zaidi, kutokea mafuriko ndio zaidi, Lamu, Mombasa. Kwa nini? Nyumba zile za ibada utakuta zinajua ziko juu mnara, ziko juu nguzo, ziko juu mwezi na nyota. Mwenyezi Mungu hataki masanamu hayo yote kwa nyumba za ibada. Angalia kule Vatican City vile imeelezea, haitakiwi zile vitu. Nyumba ya ibada itakuwa iwe nyeupe, ni Mungu peke yake atukuzwe aliyoziumba Mungu na nchi, mbingu na nchi, anayestahili kuabudiwa. Tuangalie Waisraeli tabu iliyopitia, Waisraeli tabu walioipitia wakati wa Eliya walizidi na sanamu nyingi sana. Wakati wa mfalme huyu Ahabu aliyomuoa mwanamke kutoka nchi ya Sidoni, ndio hii nchi ya leo, ndio nchi ya Lebanon ambayo pia ni nchi ya Kiislamu. Angalia yule mwanamke Jezebel, angalia majanga ambayo aliyaleta baada ya kuolewa. Kuna vitu alifanya hapo, majanga yalitokea katika nchi ya Israel. Angalia kitabu hichi cha Wafalme wa Kwanza 16, nitakusomea tu aya yake 29 hadi 33 kwa haraka, kwa sababu hapa tunaelimishana. Tukatae ibada ya sanamu kabisa, tukatae watu ambao wanatushawishi ya kwamba tukatae hata uwana wa Yesu, watu ambao wanatushawishi tukatae hata uungu wa Yesu, watu ambao wanatushawishi tukatae hata sabato ya kweli, watu ambao wanatushawishi tukatae hata nini? Tukatae ukombozi wa Bwana Yesu. Sikiza, nitakusomea hapa. Inasema hivi, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wale wanasikiliza, sura ya 16 aya 29 hadi 33. Angalia vile nchi ilikuwa imejaa, nchi ya Israeli masanamu. Inasema hivi, Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Aya yake ya 31 inasema, ikawa kama angalikuwako neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, angemuoa Jezebel. Akamuoa Jezebel binti ya Ishbaal mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali na kumsujudia. Hebu angalia Baali, miungu ya jua hiyo. Ishbaal, yani binti wa Ishbaal, yani huyu babake Jezebel alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Ishbaal, yani kama kiongozi wa ibada ya jua katika nchi ya Sidoni. Sidoni, fanya utafiti, maana mimi natafiti ndio niseme, ni nchi ya Lebanon ambayo sasa ni nchi ya Kiislamu. Akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Angalia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Imagine, Ahabu akafanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabikia Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Imagine. Kiliofuatia, ukisoma kitabu hichi cha Wafalme wa Kwanza 17 sura aya yake ya pili ndio kilichangia, aya yake ya kwanza na ya pili ndio kilichangia Israeli ikakaa miaka 3.5 kwa neno la mtumishi wa Mungu nabii wa nguvu Eliya. Hakukunyesha mvua, hakukunyesha mvua katika Israeli. Kwa sababu gani? Ya ibada ya sanamu. Sijui tunaelewana? Ibada ya sanamu. Kama unaona sanamu katika nyumba yote ibada, kemea, toa sanamu ya mwanamume, sanamu ya mwanamke, sanamu ya mwezi, ya nyota, ya samaki, ya mnyama, toa hiyo yote. Machukizo ndio inachangia maafa. Usisahau nimekuambia sehemu kama vile, angalia kule jangwa la Waarabu. Kwa nini kunakuwa jangwa? Sehemu ya Waarabuni, kitu ya kwanza walikataa uungu wa Yesu, na sio nawasingizia. Kusoma kitabu cha Quran sura ya 5 aya yake ya 70 na ngapi? 72, 73. Wanasema Isa bin Mariam si chochote wala si Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu tu. Si tunawasingizia. Na pia Waislamu wote dunia nzima wanakataa wana wa Yesu, si eti nawasingizia. Kusoma Qurani sura ya 9 aya ya 30 wanakataa wana wa Yesu. Ukisoma Qurani pia 6 aya 101 wanakataa wana wa Yesu. Ukisoma pia Qurani 18 sura ya 4 wanakataa wana wa Yesu. Sijui tunaelewana. Ukisoma pia Qurani sura ya 19 Suratul Maryam aya yake ya 70 ya 88 mpaka 90 wanakataa wana wa Yesu. Umeona? Sijui tunaelewana, sijui tunasikizana, tuko pamoja. Waislamu hao mwezi na nyota iko msikiti. Ndio unaona kule Uarabuni jangwa, jangwa, kuona jua jangwa, mwisho joto, joto, joto. Angalia kule mahali imetaja hata Uingereza, nchi zingine hizi nchi za Ulaya kuna sehemu baridi, baridi. Ukiangalia kule watu wengi wamchi Mungu. Nenda hapa kwetu Turkana utakuta makanisa ni chache, na haya machache yaliko si yote yanaabudu Mungu ipasavyo, masanamu tu. Nenda northeastern part of Kenya, kaunti zimetaja Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit na hata Isiolo, zote utakuta misikiti mingi, nyota mwezi, nyota mwezi, minara yote. Utakuta wakati wa ukame kuna athirika zaidi, mpaka wanyama wanakufa, mbuzi, ngamia, ng'ombe, mpaka zinauzwa kwa bei, watu wanaathirika.
Mpaka nyasi hakuna, mito inakauka. Enda huko na utakuta pia sehemu jangwa, north eastern part of Kenya, kwa hizo county tano nimetaja. Mombasa kwanza imejaa na uhuni mwingi, watu kuendeana nyuma kwa nyuma, na hiyo mambo ndio iliangamiza Sodoma na Gomora. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19, Sodoma na Gomora, mambo kama hayo.